Kwa hii dunia hakuna kitu rahisi, kila kitu ni ngumu. Kwa mfano mimi, kusoma electrical najua, watu wengi wameniuliza utawezaje kupanda kwa pole na ilhali wewe unatumia wheelchair. Nikamwambia hapana, kwa hii dunia hakuna kazi ya mtu specific, kila kazi ni ya kila mtu.
Aye, bila shaka ni Sheenkayzoh ndani ya Vitu Sure Entertainment. Ukiingia hapo YouTube, just search Vitu Sure Entertainment. So we have got a lot of content that tunaleta weekly, na si ati tunakuacha in a whole week without posting something. Tunakuletea vitu mingi, yani vitu sure anyway. Okay, bila shaka nimeweza kupatana hapa na mtu and ajiintroduce kwanza before niendelee.
Diklak Wandera.
Ongeza sauti.
Diklak Wandera from BTTI.
Yes. Yeah.
Mi ni mkimbiaji wa mchezo mbalimbali.
Okay, we ni hey, uko na talent kwa michezo, si ndio? Okay, hiyo hiyo inakuletea tu wazi ya kwamba disability is not inability, si ndio?
Au kweli.
Okay. Okay, nimeweza kukuspot in a certain magazine ambayo imeonyesha kwamba umeweza kufaulu katika mchezo fulani na ambapo unaenda at a national level kurepresent BTTI. Okay, can you openly tell my fans wakujue?
Ya mi sasa naenda national kucheza nini wheelchair, wheelchair tennis na wheelchair racing.
Yes. Ongeza sauti ndio Yes. Okay, unaenda ku participate in wheelchair tennis and wheelchair racing, si ndio? Okay, so hebu nikuulize ni nini ambacho kilikuinspire ndo ukaanza kushiriki katika mchezo huo na ulijigunduaje uko na hiyo talanta?
Sasa mimi kivyangu, yani nilijipenda na nikapenda hizo michezo kwa sababu ukikaa hapo hivyo sana utakuwa tu kama mtu mwenye hana maana.
Yes. Yes.
It's better kufanya mazoezi ama kunini kuzoesha mwili wako. Sasa nilikuwa napenda kuwatch nini Olympic Games, ndio sasa nikaanza kupenda hizo mchezo.
Yes.
Siku moja nikaenda second school, nikachukuliwa kwenda national nini Nakuru 2018. Nikacheza mchezo unaitwa nini wheelchair tennis na wheelchair racing.
Ongeza sauti. Yes.
Nikakuwa number 2 out of 7 peoples.
Ukakuwa top 2 out of 7. Hey, hey, na ukaenda national ukaibuka pia. Okay, hey, asanti. So ukisema kwamba unajipenda, meaning unamaanisha you need to believe in yourself. So kindly my fan also believe in yourself in whatever you are doing. So Mungu husaidia kila mtu, lakini mwanadamu, a man is for himself. God is for us all, but a man is for himself. Hiyo ndio kitu anamaanisha, then believe in yourself. Hiyo ndo na bold hapo. Hapo nao nita bold kabisa. Jiaminie vile Vitu Sure Entertainment tunajiaminia. And kindly my fans, as you continue to watch this episode, kindly subscribe, share, give out your advice through commenting on that comment section hapo chini. Then share the video so that we get support from other fans who have not got in touch to this YouTube logo Sheenkayzoh. Okay, bro, kando na kushiriki katika tennis kind of a game, si ndio? Unafanya nini pia?
Aya, kando na mchezo,
Yes.
mimi ni mwanafunzi wa BTTI na nasomea Electrical and Electronics Craft.
Yes. In fact, hey, hadi unanishangaza. Unasomea electrical and electronic. Hey. Hey, we have a multiple of talents in one person hapa hivi. Yaani ako na talanta then anatumia skills pia, si ndio?
Yes.
Okay, asante kuwakilisha Busia County na kando na kuwakilisha katika huo mpira, uliwakilisha mahali pengine na game any other ama ni hiyo tu?
Ah, ni nyingi tu.
Yes.
Kuna indoor games kama vile kuna Scrabble, chess na darts.
Yeah. Yes, asante kujituma katika talanta ndio kitu ambacho naweza nikakuambia, na endelea kwa moyo huo. And then unaweza ukaambia watu wa aina yako ukawapatia moyo kivipi?
Sasa mi naweza waambia kwamba Usiwahi jidharau, usiwahi sema ati, ah, kile mimi sikiwezi.
Yes. Yes.
Hakuna kwa hii dunia, hakuna kitu rahisi, kila kitu ni ngumu. Kwa mfano mimi kusoma electrical, najua watu wengi wameniuliza utawezaje kupanda kwa pole na ilhali wewe unatumia wheelchair. Nikamwambia hapana, kwa hii dunia hakuna kazi ya mtu specific, kila kazi ni ya kila mtu. Sasa mimi nataka kuambia wale wenzangu ambao wako shuleni, nyumbani, wasijidharau, wasome, huko mbeleni watafaulu maishani. Hivyo.
Okay, my friend, wherever you are, usijidharau, you never know your future. Hujui mbeleni kwako kutatokea kwa nini. Jitume kwa kila nia, kwa kila hali, kwa kila mahali. Okay, nashukuru katika kuendelea kuwatch hii episode and very soon nitakuwa namfanyia follow up. Hiyo national events nitaenda kule. Okay, national events mnaenda kuhostiwa wapi?
Iko Kasarani.
Kasarani Stadium.
Yeah.
Okay, asante brother kunipatia time ili kuweza kuexchange ideas na wewe.
Ah, sawa, asante sana.
Asante. Na unaweza taka support gani kwa mafansi ambao wanafuatilia hii episode?
Support.
Yes.
Mi naomba tu kama hapa sasa kwa hii shule hivi, kila shule at least, kila class ikuwe at least na ramp.
Niko na kuulizia kwa watu ambao wanakufuatilia kwa YouTube kule nje, si ndio? Wanaweza wakakusupport kwa njia gani? Sababu support inatoka iko na Wakenya watakusaidia, we believe in it. So apart from even a Kenyan, any person who is outside this country can offer a support to you. So what kind of support can you request from?
Support kama ya kununua wheelchair, a strong wheelchair that naweza itumia kwenda national ama kwa michezo yote tu.
Okay, a strong wheelchair, kusaidia na wheelchair. Then hii pia cameraman, hebu mulika huku hivi. Mulika hapa chini. Waone hii pia imecrack. Hii inaitwa kwanza, hii kind of bicycle inaitwa Hii tricycle imeweza kuwa na shida pia, and kindly we are requesting that my fans out there kindly nitapin your M-Pesa number kwa comment section yangu, in that whoever can support, reach out throughout, si ndio?
Inaitwa tricycle.
No, D-Clark, hiyo ndo confirmation message inafai kuja na D-Clark, si ndio? Okay, thanks a lot and my fans out there, na kuomba tafadhali patiana support where necessary. Jitume mahali tunawezewa, tusaidiane kwa njia moja ama nyingine. Asanteni.